Inawezekana unauza vitu vidogo vidogo shilingi 50, 100 mia, kutoa risiti kwenye kila ikawa ni shida kidogo, ukawa unaviandika mara labda umeuza kitu cha 100, 200, 300, baadaye labda ukatoa risiti moja ya shilingi 5,000, 10 inapofika wakati huo. Lakini yule mtoa fedha, yule mnunuzi, ni haki yake ya msingi kudai risiti hata kama amekupa shilingi 100, kwa sababu ile ndo daraja linaloonyesha kwamba we ulikuwa na bidhaa au huduma na yeye alikuwa na hela. Sasa mme exchange, umepokea hela yake, yeye amekupa hiyo bidhaa au huduma. Vinginevyo ikitokea la kutokea, we una utetezi wala ushahidi wowote kwamba hela ulitoa. Sawa. Lakini kuna risiti za aina mbili. Kuna risiti ambazo ni za kawaida za vitabu ambavyo tunasema pia ziwe na sifa zake za risiti, at least ionyeshe jina la muuzaji na TIN namba yake, iwe na tarehe, ionyeshe bidhaa iliyouzwa ni kiasi gani na kwa shilingi ngapi na ujumla wake. Sasa kama mauzo yako kwa mwaka hayazidi milioni 11, unaweza kuwa unatumia risiti ya kitabu, lakini sheria haijakuzuia kutumia risiti ya mashine ukitaka, ila kama mzunguko wako ni zaidi ya milioni 11 ni lazima sasa, sio hiari, ununue na kutumia risiti mashine ya EFD ili upate hiyo risiti ya EFD. Kwa maana hiyo risiti zote mbili ni halali.
Umuhimu wa kwanza, kuna umuhimu mwingi sana, ambapo cha kwanza tunaongeza pato la serikali katika kupata kodi, lakini pia kupata uhalali wa bidhaa unaonunua. Ikitokea umeibiwa, unakuwa una tuseme kama ushahidi wa kitu ambacho ulichokinunua, lakini pia kujua kwa sababu kuna bidhaa ambazo huwa mara nyingi tunasema hazinaga bei husika, kwa sababu kuna kulingana, lakini kulingana na umuhimu wa kutoa risiti, kwa sababu mfanyabiashara hawezi akaongeza bei, kwa sababu akiongeza bei kule kodi inafanyaje, inakuwa kubwa. Kwa hiyo anakutajia bei halisi ya pale ya bidhaa ambayo inatakiwa ifanyaje, ambayo unastahili kununua.
Kwa mfano tukinunua vifaa vitu vingi hivi risiti tunapewa, ila tukinunua vidogo kama kitu kidogo hivi risiti hamna, ila tukinunua bidhaa vingi ndio tunapewa risiti.
Risiti ni nzuri sana kudai, kwa sababu unaweza ukanunua vitu alafu vikawa vimepotea, wakaja kusearch wakakuta vile vitu, lakini kama una risiti ni vizuri. Mtu ukienda kununua godoro, kitanda, dai risiti.